Ni zipo nyingi kama 5 6 ambazo zinaimbwa.
Walau mmojawapo, na kama unaweza ukatuimbia kidogo watu wajue kwamba askofu mteule wa jimbo la Morogoro naye ni mwanamuziki na alishawahi kutunga wimbo na wimbo wake ndio huu sasa.
Wimbo mmoja ambao nimeutunga ni unafuata karama ya mwanzilishi wetu. Alisema katika kivuli cha msalaba kuna wokovu. Unaimbwa hivi: katika kivuli cha msalaba kuna wokovu, kuna wokovu. Katika kivuli cha msalaba kuna wokovu, kuna wokovu.
Aise, hongera sana baba. Na wimbo huu uliutunga ulishakuwa padre au ukiwa bado malezini ile baada ya kuweka nadhiri za daima?
Yeah. Niliutunga miaka miwili iliyopita. Miaka miwili iliyopita.
Aha. Safi, hongera sana baba.
Ndio.
Na baada ya kumaliza masomo yako huko Uingereza, uliporudi hapa Tanzania, je, kuna jukumu lingine ambalo ulipangiwa labda parokiani au?
Ndio, kwa kweli ni kurudi kwangu kule ni kwamba niliitwa na wakubwa wangu wa shirika kutoka Roma.
Ndiyo.
Walinipangia nije kuwa mlezi msaidizi wa waseminari wetu hapa Jordan.
Ndiyo.
Kwa kweli jambo ambalo liliniuma kidogo kwa sababu nilikuwa nataka nimalizie masomo yale kwa level ya degree ya uzamili, PhD ya doctorate.
Ndiyo.
Lakini basi nikatafakari na kuona kwamba niliweka nadhiri ya utii.
Ya utii.
Sasa hata nikibaki huku sitakuwa na raha kama nikikosa utii kwa wakubwa wangu.
Ndiyo.
Nikaamua kukubali kurudi. Kwa hiyo nikarudi hapa Jordan University hapa Morogoro kama mlezi msaidizi wa waseminari, lakini wakati huo waliniteua kuwa mtunza hazina wa ile jumuiya ya malezi ya waseminari hapa.
Ndiyo.
Na kwa kweli ilikuwa mwanzoni nilipata shock kidogo kwa sababu ilinilazimu mimi kwenda sokoni kila siku.
Kila siku.
Sasa nikaona mwanzoni nilikuwa naona aibu sana kwenda sokoni.
Kwa hiyo ile kazi ambayo ulikuwa unaona kwako ngumu wakati upo malezini, upo jikoni, kwa hiyo huku tena imerudi tena.
Ni kama inanifuata tu mpaka nani nikienda sokoni kina mama wananigombania. Kwa sababu vitunguu huku, kwa sababu mimi nilikuwa sinunui kimoja kimoja au viwili, nilikuwa nikichukua nachukua vingi kwa sababu ni jumuiya kubwa ya waseminari.
Njoo huku nyanya hizi hapa bei nafuu. Ni kweli.
Kama ni mchele gunia zima, kama ni vitunguu nusu gunia, sijui na kadhalika. Kwa hiyo nikifika sokoni kina mama walikuwa wananigombania.
Na walikuwa wanajua huyu ananunuaga vingi vya kutosha kabisa.
Ndio kabisa kabisa. Na sasa hata kule seminarini, waseminari yani mpaka yani tukawa tumezoeana mpaka mkuu wa jumuiya akanitania kabisa kwamba wewe ndio mama wa jumuiya hii. Nikasema jamani, mimi sio mama, mniite labda nani kaka wa jumuiya. Akasema kwa kutokana na huduma zako wewe ndio mama wa jumuiya hii.
Mama.
Sasa okay, sawa basi. Kwa hiyo niliendelea na kazi hiyo ya kuwa msaidizi mlezi, msaidizi wa mlezi, lakini pia mtunza hazina wa jumuiya kwa miaka miwili mpaka ilipofika tarehe 19 mwezi wa pili 2019 ndio nikateuliwa kuwa msimamizi wa kitume wa Jimbo Katoliki la Morogoro.
Baba, baada ya kupewa taarifa yako kwamba umechaguliwa kusimamia jimbo hili Katoliki la Morogoro, je, mazingira ulikuwa wapi? Labda aidha ulikuwa shambani au ndo kama hivyo ulikuwa sokoni labda?
Siku hiyo nilikuwa nyumbani seminarini pale, ilikuwa usiku. Basi nikaona simu imepigwa, simu inaita, nikaenda, nilipoiangalia basi sikujua ni nani ananipigia kwa sababu ni namba ambayo nilikuwa sijasave kwenye simu yangu. Basi katika kupokea ndio balozi wa Baba Mtakatifu akajitambulisha akasema, mimi ni nuncio, basi ninapenda kuongea nawe, uko peke yako? Nikasema niko peke yangu. Basi akaniambia sasa Baba Mtakatifu amekuteua kuwa msimamizi wa kitume wa Jimbo Katoliki la Morogoro.
Ndiyo.
Je, unakubali? Basi hapo ilikuwa ni mshtuko kidogo. Nikauliza sijaelewa vizuri ulichosema. Basi akaendelea kufafanua Kwamba umeteuliwa kuwa msimamizi wa kitume wa jimbo Katoliki la Morogoro. Nikamuuliza maana yake nini hasa, kwa sababu yupo askofu wa jimbo la Morogoro. Sasa mimi nitasimamia nini? Akasema ndio, yupo askofu wa jimbo la Morogoro, lakini uteuzi wako utakuwa Apostolic Administrator sede plena, inaitwa kwa Kilatini. Yani sede plena, yani kuna askofu wa jimbo lakini wewe utasimamia jimbo, utafanya shughuli zote zinazohusiana na utawala wa jimbo, lakini askofu pia yeye atakuwa tu na majukumu mengine machache, lakini uongozi wote wa jimbo utakuwa ni chini yako, isipokuwa zile kazi ambazo zimeachwa rasmi kwa askofu, ikiwa ni pamoja na kutoa upadrisho na ushemasi na mengine yaliyoachwa kwa ajili ya askofu. Basi baada ya maelezo marefu kidogo, baadaye nikakubali. Ndio.
Ulitetemeka kidogo
Nilitetemeka sana sana.
na kigugumizi kidogo.
Sikuelewa kwanza ni kitu gani. Lakini basi baadaye alipokuja kutangaza kwa mapadre na watawa, na basi nikaeleweshwa zaidi wajibu wangu, na ndipo nilianza huo wajibu 2019 mwezi Februari.
Asante. Je, tunajua kwamba uliteuliwa kuwa msimamizi wa kitume na pia ulisimikwa kuwa monsinyori. Wanaita monsinyori, na tunajua kwamba mamonsinyori ambao tunafahamu kwamba wengi wanabaki hivyo hivyo hawawi maaskofu. Sasa sijui imekuwaje, una bahati ya pekee umekuwa msimamizi wa kitume na monsinyori na baadaye kuwa askofu wa jimbo hili la Morogoro. Je, hapo unaweza ukatufafanulia vizuri, unaweza kuwa askofu na monsinyori au unaweza ukabaki kuwa monsinyori peke yake?
Kwanza maaskofu wote ni monsinyori, unaweza kuitwa monsinyori pia.
Ndiyo.
Kwa sababu monsinyori ni kama jina la heshima tu. Kwa hiyo mimi baada ya kuniteua kuwa msimamizi wa kitume wa jimbo la Morogoro, sikuwa na wazo lolote kuhusu swala kwamba ni monsinyori, lakini balozi wa Baba Mtakatifu akanambia toka leo wewe ni monsinyori. Kwa hiyo hakuna madhehebu yoyote ya kupewa monsinyori, hamna.
Yaliyofanyika.
Ni kwamba kwa kuteuliwa kuwa msimamizi wa kitume wa jimbo Katoliki la Morogoro basi ni monsinyori. Lakini tofauti na monsinyori wengine wanaoteuliwa kwa heshima fulani kwenye majimbo ambao pengine hawawezi kuwa maaskofu.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeah.
Asante. Na baada ya kuteuliwa huko, je, wajibu wako ambao ulikuwa umepangiwa na nanilio nuncio kwamba utafanya wajibu hizi na hizi, kuna changamoto ambazo mbalimbali uliweza kuziona katika utume wako kwa muda huo wa usimamizi wako wa kitume?
Kwa kweli changamoto zimekuwa nyingi na kubwa. Changamoto nyingi na kubwa. Na nilikuwa sikujua kama kuna changamoto kubwa kiasi hicho. Pengine ingenifanya nikatae hata kabla ya kukubali. Lakini kumbe nilipoingia ndio nikagundua kuna changamoto nyingi na kubwa.
Ndiyo.
Hasa changamoto za kiuchumi. Nimekutana na changamoto kubwa sana za kiuchumi katika jimbo ambazo mpaka sasa ndio zinazonikondesha na kunitesa sana.
Ndiyo.
Lakini licha ya changamoto hizo za kiuchumi, kumekuwa na changamoto nyingi pia za kiimani.
Ndiyo.
Changamoto nyingi sana za kiimani, hasa imani za kishirikina, watu kutopenda kwenda kanisani na baadhi ya Wakatoliki kuhamia madhehebu mengine.
Ndiyo.
Ni baadhi ya changamoto za kiimani pia, ukiacha zile za kiuchumi. Kwa hiyo hizo zote zinanitesa na kunisumbua na kunikondesha kwa kweli. Lakini basi kwa vile tunamwamini Mungu na Mungu hawezi kukupa mzigo ambao huwezi kubeba, basi tunamwachia yeye yote katika changamoto hizo. Ndio.
Asante, nashukuru. Na je, kwamba kitu kipi ambacho umekipa kipaumbele kwamba mimi sasa hivi ni askofu wa jimbo hili la Morogoro, kwamba labda katika swala zima la imani za kishirikina kwa waumini Kwamba hii nitaipa sana kipaumbele, nitahakikisha kwamba kila mmoja anaenda kanisani, anabaki na dhehebu lake lile lile, hata yumba wala kwenda kwa waganga wa kienyeji. Je, hili labda umelipa kipaumbele au kuna na mengine mengi kwa sasa kama ni askofu wa jimbo hili la Morogoro?
Ya, kwa kweli mimi nilitegemea kwamba baada ya muda wangu kuisha wa kusimamia jimbo ataletwa askofu, alafu mimi nirudi shirikani.
Ndiyo.
Kwa hiyo imenisikitisha kidogo na niliposikia kwamba nimeteuliwa kuwa askofu, lakini basi masikitiko hayo yamesaidiwa, yamepunguzwa hasa na imani kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyeniteua atasimamia haya yote. Kwa hiyo nimeweka tumaini langu lote kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe changamoto kubwa hasa tatu ambazo na ndio nimeweka kama vipaumbele.
Ndiyo.
Changamoto ya kiuchumi kama nilivyoitaja hapo mwanzoni ni kubwa, lakini nimeshaanza kupambana nayo na kwa kushirikiana na waumini tumefikia sehemu sio mbaya sana, ingawa bado ni ngumu, lakini sio mbaya sana.
Ndiyo.
Walao tumeelewana, tunaenda pamoja namna ya kupambana kiuchumi tuweze kutoka kiuchumi.
Ndiyo.
Lakini kipaumbele kingine cha pili baada ya hicho cha kiuchumi, kipaumbele cha pili ni hicho cha kinachotokana na changamoto za kiimani ambazo ziko nyingi nazo. Basi nimeweka kipaumbele kuhimiza sana kwanza malezi ya watoto, halafu malezi ya familia na ndoa, na kuhimiza sana maisha ya ndoa, malezi ya watoto ambayo yanaweza kuanza kutusaidia kupunguza hata imani hizo nyingine baadaye. Lakini pia imani za kishirikina, karibu kila nilipokuwa nikienda kutoa kipaimara kwenye risala walikuwa wakisema kwamba zipo changamoto kama hizo, na kwa hiyo nimeamua kwamba kila nitakapokwenda kutoa kipaimara sehemu yoyote ile, nitajaribu kupiga vita na kujaribu kuwaelimisha waumini ubaya wa kufuata imani za kishirikina na kuwahimiza watu wajali wafuate mila na desturi zetu za Kikatoliki, kumrudia Mwenyezi Mungu, kumpa heshima Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Hicho kipaumbele cha pili. Lakini kipaumbele cha tatu ni ninataka kujitahidi kuwaunganisha waamini.
Ndiyo.
Tukiwa kitu kimoja, tunaambiwa kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Basi nia yangu hasa ni kuwaunganisha waumini wote tuweze kuwa kitu kimoja, lakini pamoja na mapadre.
Ndiyo.
Mapadre wote tuwe na umoja, tuwe kitu kimoja. Kwa umoja huo tunaweza kusonga mbele na tunaweza kupambana na changamoto nyingi za kiuchumi na hata za kiimani.
Ndiyo.
Ndio.
Asante sana baba, nashukuru. Je, kwa wakati huo wa utume wako uliweza kuona kwamba walau hizi wanaita uchumba sugu ziliweza kupungua labda kwa kiasi fulani katika parokia mbalimbali ambazo ulikuwa unapita? Je, kwa miaka hiyo takriban miwili hivi na miezi kadhaa, je, umeona kidogo kuna mabadiliko fulani, uchumba sugu umepungua?
Katika kipindi hiki cha miaka miwili kweli uchumba sugu kama tatizo sijafanya tathmini ya kujua kwamba tatizo hili limepungua au halijapungua, lakini ni jambo ambalo pia nilikuwa nalipigia, nilikuwa nalihimiza sana mara kwa mara. Kila parokia ninapokwenda nilikuwa nalihimiza sana kwamba watu wasipende kubaki kwenye uchumba kwa muda mrefu, kwa sababu wanakosa sakramenti na huduma nyingine za kanisa. Ni jambo ambalo sio zuri, ila sijafanya tathmini kwamba limepungua au halijapungua, lakini naendelea kulihamasisha.
Ndiyo.
Yeah.
Asante sana baba, nashukuru. Je, una wito gani kwa waumini na kwa vijana hasa katika ulimwengu huu wa changamoto?
Ushauri wangu kwa vijana, lakini pia kwa waumini wote na watu wote wenye mapenzi mema, kwanza kabisa ninapenda kushauri kwamba Kama Wakatoliki tubaki kwenye mila na desturi zetu zile za Kikatoliki kama kawaida, kama imani yetu inavyodai na sheria na taratibu zetu zinavyodai, bila kuyumba na kuyumbishwa na mtu yoyote. Hilo la kwanza. La pili ni ujumbe wangu ni kwamba hii teknolojia ya sasa inabidi tuwe nayo makini. Tuwe nayo makini. Yaani sayansi na teknolojia ni muhimu sana, inatusaidia katika kuinjilisha. Lakini pia tusipokuwa makini, sayansi na teknolojia ya sasa hii inaweza ikatupotosha na kwa kweli imeshaanza kuwapotosha wengi. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tutumie hivyo vitu vya kisasa vya kitaalamu vitusaidie katika kuinjilisha na kuboresha maisha yetu kwa ujumla, lakini tuepuke tabia zile za kutumia vibaya hivyo vyombo au vyombo vinavyotusaidia katika maisha kwa ujumla. Yaani tuwe na matumizi mazuri ya vyombo vya habari na teknolojia nyingine za kisasa kama simu, kompyuta na kadhalika. Ndio.
Asante sana baba, na kushukuru kwa muda wako na kwa maelezo yako hayo ambayo umetueleza tangu mwanzo safari yako mpaka kufikia hatua hii. Mimi nikushukuru sana na kutakia majukumu mema na maandalizi mema ya siku hiyo ya kusimikwa rasmi kwa askofu wa jimbo hili la Morogoro. Ninakushukuru sana na ninakutakia kila lililo jema.
Ninashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante. Naomba tumalizie kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa nafasi hii uliotujalia siku hii ya leo ya kukutana hapa na kuongea. Tunakuomba utujalie zaidi hekima yako, utaratibu na amani katika maisha yetu, ili kila mmoja aweze kutimiza wajibu wake wa hasa kumfanya Mungu ajulikane na kupendwa na watu wote ulimwenguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amin.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Dada Wadogo Media. Leo nilikuwa katika jimbo Katoliki la Morogoro na nilikuwa nazungumza na askofu mteule wa jimbo hili la Morogoro. Aha, askofu mteule Lazarus Msimbe. Ulikuwa nami katika kipindi hiki cha Nitume Mimi. Mimi ni Sister Desideria Makota. Asante.